Alama tuna jambo dogo, uwanja tunajenga, kombe tunachukua, alama tunaendelea kukusanya, na bado kama kawaida na timu yetu tunaichangia.
Ya kama kawaida.
Walipo tupo.
Kama kawaida ulipo tupo, Yanga ilipo tupo. Chuma inataka kuanza safari kama kawaida, tunaanza safari kuelekea zetu Singida Airtel Stadium, muhimu
Airtel pointi tatu na goli za kutosha, sio pointi tatu, na goli za kutosha.
Yaani naona hii mechi tunaenda kucheza ndio inaenda kupigwa triki ya kwanza na anaenda kupiga Alani Okello. Jamani kama kawaida nisisahau kuliwakilisha tawi langu.
Ulipo tupo.
Tawi langu hapa nashiriki kwenye ulipo tupo, lakini tawi lilotokea mimi sawa, Mzinga Kongowe. Wana Mzinga Kongowe, msemaji anaanza safari. Dua kwenu wana Mzinga Kongowe.
Young Africans ana mechi kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kuna kitu nikawa nimekisikia hapa nikasema tutashare ndugu zangu. Kwanza naomba nikwambie jambo kwamba moja ya mechi ambayo huwa inatupa magoli mengi sana ni Yanga akikutana na Dodoma Jiji au Dodoma akikutana na Young Africans. Kwenye mechi 11 za mwisho ambazo wamekutana wamezalisha takriban magoli 36. Magoli 32 yamefungwa na Young Africans, magoli 4 yamefungwa na Dodoma Jiji. Na hata msimu uliopita kwenye magoli 83 ya Young Africans kuna mchango wa magoli 9 kutoka kwa Dodoma Jiji ambao 4 waliyafunga kule mkoani Dodoma na magoli 5 ni mchezo wa mzunguko wa pili ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam. Nimemsikiliza kocha mkuu wa Young Africans Abdulhamid Mwalini ambaye amesema ya kwamba kwa sasa mechi zote ambazo zimesalia kwa Young Africans ligi kuu ni kama fainali. Unajua maana fainali ni mchezo ambao unastahili kupatikana kwa mshindi, na wao wanatafsiri hivyo kwa sababu wanahitajika kupata ushindi katika kila mechi ambayo imebaki mbele yao. Lakini nikamsikiliza kocha wa Dodoma Jiji Amani Josia ambaye ni mmoja wa makocha wazuri sana. Akasema jambo moja, akasema kwamba kuelekea mechi ya kesho wao hawana presha kubwa sana kuelekea huo mchezo kulingana pia na position ambayo wapo nayo kwa sasa ligi kuu, kwa maana nafasi ya 8 wakiwa na alama zao 29. Picha gani ambayo niliipata kwamba Yanga anaelekea katika hii game akiwa na option hii moja tu, kupata ushindi. Sio, unanielewa vizuri? Lakini Dodoma Jiji wao wanaelekea mechi ya kesho wakiwa na option zaidi ya moja ya kimatokeo. Kwa tafsiri nyepesi ya kimpira mpira, inawezekana kesho tukapata one team domination match. Yaani timu moja ambayo kudominate mambo mengi, kudominate vitu vingi sana uwanjani kulingana na uhitaji wao mkubwa wa matokeo ambao ni kupata ushindi. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo, maana yake tunawazungumzia Dodoma ambao tunatarajia kuwaona katika muundo wa ulinzi. Au utakuwa ni muundo gani tutaenda kutazama. Lakini kuweka na picha ambayo wanaenda kuitumia kesho, kwa maana Airtel Stadium, ule uwanja wa Singida, na namna ambavyo Yanga pia walicheza dhidi ya Coastal, strategies zao katika kuunlock si timu ambayo imekaa katika low block kwenye muundo wa 5-3-2 waliokuwa nao Coastal Union. Kesho inawezekana pia tukapata moja ya mechi ambayo ikatupa magoli zaidi ya moja. Sijui kama umenielewa vizuri. Sasa hapo inabidi pia tusubiri kwenda kuwaona Dodoma Jiji watakuwa pia wanafanya nini wakiwa na mpira na matukio ambayo watakuwa wanayafanya either ya kulazimishwa na Young Africans au wanayafanya kulingana na game plan yao wenyewe kama timu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. So tusubiri hayo mambo mengine tukayaone katika uwanja wa Airtel pale mkoani Singida.